Kuangukiwa na nyumba.
EATV saa moja tumefika katika hospitali ya wilaya ya Kiteto kufuatia kifo cha mtoto mmoja na wengine wawili kulazwa kwa kuangukiwa na ukuta wa nyumba iliyokuwa ikijengwa katika kitongoji cha Olengasho, kata ya Partimbo.
Walikuwa tumeshakula tayari. Sasa wakatoka nje wakawa wanacheza karibu na hiyo nyumba inayojengwa. Kwa hiyo baada ya kucheza ndio tukasikia sisi mgurumo wa nyumba ikadondoka.
Sasa wakati mafundi wanajenga, wakachukua ile ngazi, yani wakainamishia kwenye ukuta. Kwa hiyo wakati wanapanda sasa, ule ukuta ukawa haujakauka vizuri, kwa hiyo kila kipande kikafanyeje? Kipande kikameguka, kikadondoka, kikaenda kutua karibu na hao watoto walipokuwa wanacheza.
Kwa mujibu wa daktari mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kiteto, ametaja mtoto huyo aliyefariki kuwa ni Emmanuel Wilson, miaka 7, ambaye ni mwanafunzi wa shule Olengasho, Devota Diamond ambaye anaendelea na matibabu, huku Tamal Lucas aliyeruhusiwa baada ya kupatia matibabu.
Jana jioni kwenye muda wa saa 10 tuliwapokea watoto watatu ambao waliangukiwa na ukuta pori kwa pori. Lakini kati ya hao watoto watatu mmoja alifariki njiani wakati wanakuja hospitalini, lakini wawili tuliwapokea wakiwa na hali mbaya. Mmoja alipata majeraha kwenye sehemu ya uso na kwenye mkono wa kushoto, na tuliwahudumia vizuri.
Mzazi wa watoto hao amezungumza na EATV kuhusiana na tukio hilo, huku mmiliki wa nyumba hiyo iliyokuwa ikijengwa naye akieleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Saa 9 alasiri ndipo lilitokea hiyo ajali. Wale watoto badala ya kuangukiwa na ule ukuta, tukawachukua kwa ajili ya kuwapeleka kwenye huduma ya kwanza dispensary Huruma.
Tuseme ni kama vile bahati mbaya, baada ya kujenga ile nyumba, ujenzi ulikuwa ni kupanda kwa ajili ya kufunga lenta. Sasa kuweka ile ngazi ya kupandia, ndio ule ukuta, kwa sababu ulikuwa hakuna kitu cha kuzuia, ukawa umeelemea ndio ukaanguka.
Diwani wa kata ya Partimbo Paul Tunyona akiwa katika hospitali hiyo ya Kiteto ametoa wito kwa wananchi hao, huku makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Kasim Sonde akishukuru madaktari kwa jitihada kubwa walizofanya kuokoa watoto hao.
Watu waendelee kujenga kwa kutumia kanuni bora za ujenzi ili tuwe na majengo ambayo yanafuata utaratibu.
Wanavyozungumza kwa jana ilikuwa mbaya sana, lakini leo kwa kweli inatia matumaini. Niwashukuru sana sana madaktari kwa sababu wamejitahidi mno.
Nipo katika hospitali ya wilaya ya Kiteto ambako mmoja kati ya watoto walioangukiwa na ukuta amefariki huku wengine wawili wakiendelea na matibabu, na watoto hao wamedaiwa kuwa ni kutoka kata ya Partimbo. Nikiripotia EATV saa moja kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.